Umenenepa yani.
Mimi eh?
Mpaka umenenepa yani.
Maisha ya ndoa matamu bwana. Yaani siku mbili tayari yani najiona kabisa nimetoka nuru, yani tayari nuru hii hapa naiona kabisa.
Kwa hiyo kuichapa siku mbili tu tayari ushanenepa yani.
Na sasa hiyo ni siku mbili kabla ya ndoa, ila nishai kuichapa zaidi ya hapo baada ya ndoa. Si ndio? Mambo yapendayo hayo, mambo yatakayo hayo.
Na napenda kuchapa mie.
Mm.
Eti si ndio?
Yaani
Kwa wewe mimi nitaka nikuulize swali moja.
uliza tu hapo. Yaani kama
Wewe kwenye ndoa umeingia mwenyewe kwa kutaka au kuna mtu kakushinikiza kwamba bwana funga ndoa? Umetaka, umeamua mwenyewe?
mimi nimeamua tu mwanangu. Hamna mtu ambaye kaniambia sio ingia nini na nini, hamna, mimi nimetaka tu mwenyewe. Moyo wangu mwenyewe ndio umenituma nifanye hivyo, basi hamna shida, nimefanya.
Ushawahi kuwa na mwanamke kwenye mahusiano ukamchoka au hujawahi kuwa upo kwenye mahusiano hiyo?
Sijawahi bwana mahusiano. Mwanamke nikamchoka.
Sija ukamchoka mtoto wa watu. Ndoa, unajua ndoa kila unaamka unaiona. Subiri nikwambie kitu wewe, subiri kwanza. Unalala nayo, unaiona, unaamka nayo, unaigeuza, unashinda nayo, unaifanyia unavyotaka. Oye, inachosha ndoa kwa umri huo.
Yaani unajua nini shida ni kwamba yaani wewe mwenyewe yaani kujikubali kwako na utayari wako ambao unao tu. Yaani ukishajikubali bwana, basi kila kitu kinaenda sawa kama kilivyo. Ila kama hujajikubali wewe huwezi kufanya kitu. Mimi najua hata mwenyewe pia ulikuwa huja trust kama mimi nimeoa kweli, si ndio?
Akamimi nilikuwa naona mapicha picha tu, nikaja kuona kwenye live yako kusema yeah.
Ila ni kweli bwana. Wewe si umeona shemeji yangu pale na mapikopiko.
Ko mlivishana pete kwani?
Hii pete hii tulivishana pete hapa juzi juzi baada ya kufunga ndoa kuna pete nyingine ambayo anayo pia.
Yeah, nayo. Yeah, nayo.
Anayo.
Ndoa isikie kwa jirani, ila kama umechukua uamuzi mkubwa kama huo, salute.
Huyu wa kwangu bwana, huyu mimi naye huyu. Huyu mpaka Kihama.
Kwa hiyo wewe umefahamiana kwa muda gani nyuma hapo? Miaka mingapi umefahamiana naye au ni miezi tu?
Huyu nimefanya nafikiri ni mwaka mmoja tu. Kwenye miaka miwili nitakudanganya, mwaka mmoja tu.
Ah,
Yeah.
mwaka mmoja.
Yaani kufahamiana kule kwa kuonana onana nini na nini, lakini ili jambo la kwamba tuoane ndio limekuja yani dakika sifuri, yani kama wiki moja tu ndio mambo kila kitu tumemaliza, mipango moja kwa moja na ndoa moja kwa moja. Yani one way mazima tunaua moja kwa moja. Hatulembeshi.
Mwanangu ichape mpaka iongee.
Hii mpaka iongee. Lakini pia kuna watu ambao wanaongea maneno kwamba oh sijui nani na nini. Sijui nini. Sasa mimi nataka niwazibe midomo. Yaani nataka kwenye hizi saba zangu nizitumie vizuri. Yaani ikiwezekana nini mazingira fulani hivi yatokee ili watu kidogo wafunge funge midomo.
Hebu kwanza weka tuweke wazi hapo. Mbona mimi ndo nasikia kwako? Hebu ongea hapo, ongea kitu. Nao kuna kitu unataka kufunguka hapo.
Yaani kuna watu fulani wanaongea ujinga ujinga, si unajua wewe hujaacha, sijui nini au ya mtombi, unajua vitu vingine vya kwenye comment.
Saba zako za wiki.
Unajua comment ni machizi sana.
Ah, okay.
Yaani bado hawa trust, lakini mimi ndo naonyesha kwamba huyu kweli mimi mke wangu na kweli nimemuoa. Unajua wengine wanajua drama, lakini mimi kweli nimemuoa mke wangu kwa ndoa.
Au wanataka mpaka uwarekodie video ukimkaza ndo uwaoneshe waamini.
Lakini jana nilikuwa nimeingia live nikaambia vipi ni tutombane live hapa au unasemaje tufanye mambo yenyewe live, tutagia hata simu tuweke tu hivi nini.
Ah,
Alafu mazingira yaendelee. Sema mke wangu kama amegoma, mimi siwezi bwana hivyo. Nikamwambia mimi najisikia vibaya. Wanasikia vibaya.
kunakoelekea inabidi uwaaminishe sasa kama hawaamini. Manake
Hapo kuamini, mimi niko tayari. Yaani simu inakaa tu kama hivi. Huko ngoma zinaendelea au nasikia miguno tu, au nasikia miguno tu kwa juu juu. Hiyo naye ni funzo pia kwa walimwengu.
Ukisikia miguno unaweza kawa nasikia mabao tu unapiga. Sema TikTok kwa waruhusu sasa.
Sasa ruhusu mimi ningetegesha. Mbona kuna wengine wanafanya mambo kama hayo live wewe?
Wapo hujasikia wewe?
TikTok wanaruhusu?
Hujasikia kuna mtu alitakisha simu mwamba akaendelea live? Eh? Akaa anapiga mshedede, hujasikia hiyo?
Labda weke mwanga mwekundu. Weka mwanga mwekundu TikTok hawataona. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Sikiliza nikwambie kitu Jackie, subiri nikwambie kitu kimoja. Unaniona mimi?
Eh.
Mimi tangu 2021 nilianzaga kutukanwa matusi ya ushoga kwamba we ni shoga, si we ni msenge, si we ni nini.
Ah, hiyo nafahamu.
Mpaka leo baadhi ya posti zangu nikiposti kama IG nini, yani the way ninavyoonekana muonekano wangu na kila kitu, mtu anaweza akakushambulia asijue yani maisha yako yakoje, unajua, ila watu wako ambao unakuwa nao karibu ndo wanajua wewe ni nani, si ndio?
Eh, yeah. Naelewa. Yeah, of course.
Kwa the matter ya kwamba unataka kuwaaminisha watu kwamba wewe ni unamkaza, sio mpaka uingie live. Sawa? Imradi la kwanza umeshawaaminisha kwamba umeoa na una mke. It means kuna watu tayari wameshajua kwamba Jackie ameoa, lijali na anakaza. Umeona?
Unajua kwa nini nimetaka hiyo hivyo? Yaani kwamba jana nilikuwa na jazba sana, yaani hasira ilinikuta sababu unajua kuna zile comment ambazo zinauma, kwa hiyo kama vile kwa sababu mwanzo alimpataga huyo mke wangu kwenye comment za akaunti yake, akamwambia bwana wewe bwana wako shoga nini mambo kibao, unajua wewe huwezi kuona na shoga kiposti wewe analingalinga, wewe unalingalinga kitu bwana wako shoga nini wewe nini. Kwa hiyo inakuwa kama vile unamvunja moyo mke wangu kwamba labda pengine labda achane na mimi au labda aombe talaka, si unajua eh? Lakini huyu bibi akana ananiambia bwana angalia watu wananiambia hivi. Nikamwambia sikiliza kwamba kitu, usiwasikilize hao watu. Wewe nisikilize mimi kwa sababu wewe mwenyewe pia unanijua, the way nilipokuwa zamani na sasa hivi ni tofauti. Unanijua kwanza, yani shule ananijua kila kitu, anajua kila kitu kuhusu mimi, lakini anachoangalia ni mimi kwa sawa. Ya iko hivyo. Kwa hiyo nikamwambia bwana mimi nikapata hasira kwa siku ya jana. Bwana basi tufanye live bwana. Mpaka mabusu tulikuwa tunachapa live jana, mabusu napiga mpaka live romance live bila chenga. Kutokana na hasira kama pengine labda anaweza waka trust kama mimi kweli nime hivyo hivyo, lakini
Una mpango wa kuzaa mtoto sasa hizi hivi karibuni au bado bado?
yani ndio kitu ambacho nakitaka kwa muda huu. Yani piga garagaza.
Kwa hiyo tutarajie lolote sasa hizi.
Yani tarajia kabisa, yani very soon yani ndio hivyo yani. Yule mama ni chakula.
Yes.
Ni chakula. Bado.
Nasikia Jackie?
Ndugu yangu.
Usisikilize, usiangalie emotion za watu wanataka nini au wanasema nini. Sawa? Eh? Kwa sababu watakufanya ufanye maamuzi magumu ambayo hujayategemea wala hujawahi kuyataka kuyafanya. Umeelewa eh? Ukisema uingie live, ufanye fanye live, kuna kesi hapo ya kumzalisha mtoto wa kike. Umeelewa?
Yeah.
Kuna kesi kibao hapo ambazo zipo maudhui kwa jamii, sijui ni nini. Kwa hiyo itakuwa i make sense. Wewe wakati unafika saa hizi umeoa, tutarajie mtoto, tutarajie familia, hivyo tu watu wao wenyewe watatoka kwenye hayo mambo.
Inshallah.
Unaelewa?
Inshallah. Allah afanye pesa.
Yeah.
Inshallah.
Maana watu binadamu bwana, yani binadamu yani waje wana mambo mengi, wana matusi ya kila aina. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa kwenye maisha hajapitia heka heka za binadamu, si unanielewa?
Kuna.
Sio wasanii, sio wanani, utasikia skendo chafu nzuri zote utazisikia, lakini skendo chafu tu ndo wanapenda kuzishikilia. Umeelewa?
Yeah.
Katika maendeleo yoyote ya binadamu utasikia alikuwa shoga yule, alipewaga madude, sio alipewaga mahela, sio nini nini. Skendo za wasanii wote utasikia yule analiwa sijui na nani, matajiri wakubwa, yani unaambiwa skendo za wasanii. Katika mafanikio ya msanii kuna vitu vingi vikwazo anavipitia. So katika maisha yetu sisi binadamu kwa sasa hizi kupigwa mawe ni kitu cha kawaida tuseme kwa sasa hizi, ila sasa usikichukulie kama hasira. Ukichukulia kama hasira utajikuta sasa unashindana na hasira za watu 100. Kwa hasira yako ni hii moja, imradi mpenzi wako bwana anajua bwana unamkamia vizuri, saizi ndo ametoka kuoga, umempa show mwenyewe.
Hatutumii nguvu sana, taratibu taratibu tu.
Shwa!
Kikito
Mwanangu unatumia kitu
Kitu kipi yani? Ah, kwenye nimeagiza, kwa ndo mambo yangu haya.
na unapiga vizuri.
Ya hiyo fresh, yani ndio style yangu mimi nayo. Yani mimi natumia hiyo, natumia pombe pia. Ndio style zangu hizo.
Ah.
Eh.
Mm.
Na kuna vingine pia natumia ila ndio nimepunguza sababu niko na mchumba hapa kananiambia bana viache sababu vilikuwa vinapita mpaka niko na mambo fulani hivi. Si unajua? Wewe mtu mzima bwana sio mpaka niongee hapa bwana.
Mm. Okay. Ila beta ukamsikiliza sana mpenzi wako kwa sasa hizi.
Eh,
Kama unaona yeye ndio sehemu ya maisha yako, kuna baadhi ya vitu usisikilize watu, msikilize yeye ili kulinda furaha yako wewe na yeye ndani.
ya.
Yeah.
Ah, mimi binafsi yangu nampenda sana.
Unaona kwenye comment, kwenye comment ukiingia live unaweza ukaona comment za watu zinakushawishi ufanye kitu wanachokitaka wao, lakini kwenye maisha yako na familia yako ni hatari.
Eh.
Watalizika wao, wewe ndani kutakuwa hakuna furaha.
Ah.
Achana nao, tupa huko, piga mtoto huyo.
Unajua mimi nampenda sana mke wangu. Mimi nampenda sana mke wangu na ananipenda sana. Kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba mke wangu ananipenda, mimi nampenda. Kwa hiyo acha ibakie hivyo. Si ndio mke wangu ananipenda? Eh, iko hivyo. Yaani kwa hiyo vingine
Ah, hiyo nakupenda sana, hiyo nakupenda sana, nimeona wivu.
unamuona hivi shemeji yako heshima.
Mbona nakupenda sana,
Eh, yeye ajali maneno ya watu.
mbona nakupenda sana.
Yeye ajali maneno ya watu.
Mm.
Yaani yeye anachoangalia ni mimi tu na yeye nini basi yani. Umeona? Yaani iko hivyo yani.
Ngoja hiki una hasira sana na watu. Unajua watu wana hasira gani? Nimeona hapa.